Hapa niko eneo la Keko cha Ng'ombe. Ni mojawapo ya ofisi ambazo wanatengeneza samani za ndani zikiwemo vitanda, makabati na vitu vinginevyo. Unatumia mbao gani labda katika kutengeneza hiki?
Hii natumia mbao aina ya mkongo kutengenezea kitanda changu.
Na zinapatikana wapi mbao hizi?
Mara nyingi zinapatikana kusini na mara nyingi mpaka zinatoka zingine mpaka Zambia. Inategemea.
Mara nyingi watu wamekuwa wakilalamika suala la ubora wa samani za Tanzania.
Ndio.
Nyinyi hapa mnatumia vitu gani ili kuonyesha sasa ubora, watu wasitamani kununua samani za nje?
Kwa sababu sisi sasa hivi tunaboresha vitu kulingana na angalau sasa tumepata kidogo mashine ambazo zinafanya finishing ya msasa kabla hatujapiga finishing ya mkono. Na vyetu sisi ndio vina ubora zaidi kwa sababu hii ni mbao, ni asili ya Tanzania. Yani kuliko vitu vya Kichina siku mbili tatu vimeharibika.
Pamoja na hayo, wamekuwa na changamoto nyingi sana, lakini suala la ubora wa bidhaa ni muhimu sana katika shughuli zao za kila siku.
Unaweza ukanunua hii sofa na ukatumia zaidi ya miaka mitatu minne na ukaja tena labda kuifanyia recover ya kubadilisha tu cover ya kufanyia repair. Lakini sofa ya Kichina, nasema ukweli, si kwamba naponda kwa kuwa ile biashara, lakini ndio ukweli halisi. Huwezi kuitumia zaidi ya miaka 3 afu bado tena ukabadilisha kitambaa ukaendelea kuitumia, kutokana na kwamba wao wanatumia zile chipboard.
Vipi kuhusu suala la masoko?
Hali ya biashara kwa ujumla sio mbaya, isipokuwa biashara yetu sisi ni ya msimu, yaani sio muda wote, yaani kwamba utaratibu wa serikali ina msimu wa uvunaji, ambapo mara nyingi kwa mwaka ule mtaratibu wa kuruhusu kwamba sasa tunatoa vibali watu waende kuanza kufanya taratibu za uvunaji ni mara moja kwa mwaka.
Rasilimali za misitu na nyuki imekuwa na mchango mkubwa pia kutokana na kuwepo kwa misitu mikubwa katika maeneo mbalimbali ya nchi ambayo baadaye huvunwa na kupatikana kwa mazao ya mbao, magogo na mengine yanayoingizia pato taifa. Juma Mgoo, yeye ni mtendaji mkuu wa Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS, na hapa anatueleza kwa kina kuhusu misitu hiyo.
Ni eneo lolote ambalo kuanzia kiwango cha chini cha nusu hekta au ukasema labda eka moja na kama na robo lenye miti ambalo kufunika kwake ni kama 10% lina miti. Na mti wowote au mmea ambao una takriban mita 2 kwenda juu tunahesabu kama ni mti. Hiyo ndio tafsiri ya msitu.
Pamoja na hayo, mchango wake kwa taifa kiuchumi ni nini?
Mchango wa moja kwa moja huo ni kama asilimia kati ya 3 mpaka 3.5 katika pato la taifa. Lakini kama unavyojua, misitu ina kazi mbili kubwa. Ina kazi kubwa ya kiuchumi na kazi ya kimazingira. Kwa mfano wa utalii, unapozungumzia kwamba katika kuingiza pato la fedha za kigeni asilimia 17, lakini hizi maliasili zinaishi wapi? Misitu au mapori ndio makazi yao.
Lakini nyuki pia wana mchango gani kwa uchumi wa Tanzania?
Kiacha nyuki kuzalisha asali kama chakula, na wengine wanasema kwamba ina mchango mkubwa katika kuboresha afya, kwa maana kwamba inaongeza kinga ya mwili, kwa maana kwamba nikawa ni dawa. Lakini cha msingi ambacho wengi hatuelewi, unapokuwa na mvua nyingi, umeweka mbolea yako, unaweza ukajigamba sana kwamba mwaka huu nimepata neema, mazao yangu yamekuwa mazuri. Lakini mchango wa nyuki kuchavusha yale mazao unasahulika.
Je, serikali imejipangaje kuhakikisha misitu na nyuki inaongeza mchango wake kwa uchumi wa nchi?
Kwa hiyo tumekuwa na mikakati, ukitoa sio elimu tu ya kuhifadhi, lakini elimu ya pia ya kupanda miti kwa wananchi, mtu mmoja mmoja, vikundi, taasisi. Lakini sisi kama taasisi tumeongeza ule upandaji wa miti. Kabla hatujaanza tulikuwa tunapanda kwenye mashamba yetu, tuna mashamba 18. Wakati tunaanza taasisi hii miaka 4 iliyopita tulikuwa na mashamba 15. Sasa tumeshaongeza mashamba mengine 4. Na ile kasi ya kupanda tumeongeza mara 8.
Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania imejipanga kuandaa sera ya uwekezaji ili kuwa na uwekezaji wa aina mbalimbali na kutegemea mazao ya misitu kama chanzo kikuu cha kupata fedha ili kuchangia kuongeza uchumi wa Tanzania.